With immediate yani, alafu unakuwa committed. Si kujiungamanisha tu, si kujitambulisha tu, si kuenda kushiriki tu, but pia unakuwa committed. The moment that umeamini hivi tu, unahitaji kuwa na kanisa la mahali. Unafaa ujiunganishe na kanisa la mahali, then ukue committed. Hallelujah. Sio kuwa tu pale tu kama passive, eh? Passive follower, ama tuseme passive nani sasa? Yaani, sio kuwa tu nde tu, yani unakuja tu unakuwa tu, yani hata hakuna nafasi ambayo, yani hakuna kitu unafanya katika, unakuwa committed. Hallelujah. Unahitaji kuwa committed katika ile kanisa la mahali. Mimi nikisema kujitambulisha, unajua watu hii kujitambulisha tu ile unakuja kanisani, mfano unakuja kama leo nasema hey, jameni mimi naitwa fulani fulani natoka, sio si kujitambulisha, sijui kujitambulisha huko. Hallelujah. Naposema unafaa ujitambulishe, haina maana kwamba ni ile kusema jina yako, naitwa nani, nimetoka wapi, sijui nini. Hiyo si kujitambulisha. I'm not referring to that. Nazungumzia kuhusu, nasema kujitambulisha si ile unakuja mfano kama ni Jumapili ama siku ya ibada, unakuja unasema yeye naitwa hivi na hivi na fulani fulani, nimetoka sehemu fulani maybe, sikuzungumzii hivyo, hapana. Nazungumzia maana yake ni kuwa, yani hapo, yani nazungumzia kuwa part and parcel of that family. Hallelujah. Na yani nazungumzia kuhusu kuwa part and parcel, kuwa mmoja. Yaani unakuwa mmoja katika hiyo familia ambayo ni kanisa la mahali. Hallelujah. Hiyo ndio nazungumzia. Hiyo ndio kujitambulisha. Hallelujah. Hiyo ndio nazungumzia naposema kujitambulisha. Si ile tu ya kusema naitwa fulani fulani na nimetoka mahali fulani sijui nini. Hiyo haina maana umejitambulisha. Lakini haina maana kwamba useme jina yako, yani tusikujua kwa jina, lakini sina maana hiyo kusema kwamba unajitambulisha. Yaani ni mahali ambapo unasema unakuwa part and parcel, yaani unakuwa committed. Yaani mahali ambapo unakuwa committed, unaichukulia kama familia yako. Hallelujah. Yes.
Ni kama mfano unaenda kufanya kazi US. Kuna tofauti ya kwenda kujiandikisha as a citizen na kuna tofauti ya kwenda tu kufanya kazi na utoke huko.
Exactly.
So unafaa kama wewe unaenda unataka kuwa citizenship yako, unaenda kuchikabidhi kabisa kila kitu. Kwamba nikifa mimi nasikwa huku, yani mimi ni wa huku sasa kabisa.
Ndio hiyo sasa. Hiyo sasa unajitambulisha.
Yeah.
Unaenda kwa idara ya migration ya ni wapi wale mtu migrate sio anaendanga huko.
Wata mm.
So unaenda kwa idara ya kuregister, registration pale unaenda unasema wewe umekuwa sasa citizenship.
Mm. Yes.
Yaani uacquire citizenship ya mahali ambapo umeenda. So hiyo ndio najaribu kusema kwamba hiyo kujitambulisha ndio nasema unakuwa sehemu ya kanisa hilo na unakuwa committed mahali pale. Hiyo ndio kujitambulisha. Hallelujah. Hiyo ndio kujitambulisha ambayo nazungumzia. Sio tu kuattend kanisa. Yaani sio namna tu ya kuattend, yaani si swala tu la kuattend tu kanisa. Kama unajua kuna wengine wanakuwa casual member. Unamuona leo anatoweka, hujui hata ameenda wapi, anatokelezea tena baada ya siku, yani baada ya siku kadhaa, yani anakuja tena, anakuwa casual member. Yani anakuja leo anakaa hata hujui ameenda wapi, hujui aliendanga wapi, hujui hata whereabout yake, alafu anatokelezea kama kitu ambacho kimechipuka mahali. Hiyo sio kuwa sehemu, sio kuwa umoja. Hallelujah. Sio kuwa mpato and parcel ya hiyo familia. Hallelujah. Ni consistently committing, yani una commit mahali pale consistently and regularly attending all the meeting that is being placed there.
Yes.
Hallelujah.
Yeah.
Ama ambayo inawekwa mahali pale. Hiyo ndio kujitambulisha. Unajua kuna watu wengine wako na vituko. Yaani mtu anakuja leo, anakaa, anakaa, anatoweka tu, anatoweka tu, anakaa tu, yaani anachipuka tu tena. Unasikia amekuja tena baada ya miezi 3, miezi 2 ama by the way unajua hata mtu anakuja Sunday madoadoa, anakuja Jumapili, anakuja ile ingine, anakosa ile ingine, anakuja ya tatu. Unajua hiyo by the way, hiyo sio mtu ambaye tunaweza sema amejitambulisha.
Yes.
Yaani hata mama amejiunganisha vikamilifu. Hallelujah.
Yeah.
Bwana niacha na hiyo sana, lakini I think unanielewa. Yaani usikuwe casual member, eh? Unajua unakuja tu mandoa ndoa, eh? Unatokea tu hautokei. Unakuja haukuji. Eh? Kama unakuwa kama tu mgeni mpitaji. Alafu unasikia mtu huko nje anasema mimi ni wa kanisa fulani. Huwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. So hiyo sio kujitambulisha. Haleluya. Unakuwa mgeni mpitaji. Bana, kwa Mahali inachukua sehemu muhimu sana katika maisha ya kila mwamini. So hufai kuwa passive casual member. Kwa sababu gani? Yaani hufai kuwa tu unakuja tu alafu ukuji, unatokea tu utokei. Yaani unachukulia tu unaweza kuja, unaweza enda. Hapana, hufai kuwa hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa liko na nafasi mwili, liko na, inachukua nafasi ama sehemu muhimu sana kwa maisha ya kila mwamini ama katika maisha ya kila mwamini. So you are supposed now to be very committed katika kanisa la mahali, ili kwamba maana kanisa linachukua nafasi muhimu sana katika maisha yako. Haleluya. So mtu akiamini anapaswa mapema sana kuwa na utambulisho mmoja na kanisa la mahali, yaani ajulikane hapo na kuwa committed hapo katika familia ya ushirika huo. Haleluya. Kwa haraka sana, kwa haraka sana mtu anapoamini anapaswa kuwa kujitambulisha ama kuwa na utambulisho mmoja na kanisa la mahali. Yaani namaanisha kwamba ajulikane hapo mahali pale ambapo ni kanisa la mahali na akuwe committed hapo katika familia na katika familia ya ushirika huo. Akuwe familia, ajulikane mahali pale, akuwe mmoja, akuwe na utambulisho mmoja na ushirika wa mahali pale. Haleluya. Si tu kukua tu hata alafu unakuja tu natokea tu nasema mimi ni wenu. Unajua mimi tu ni wenu. Wewe tu aje. Mimi unajua tu niko mimi ni wa hapa tu aje. Sasa iko hivyo maana unahitaji kukua consistently attending all the meeting. Namna moja, yani namna moja by the way ya namna bora na namna moja na bora zaidi ya kujitambulisha. Namna bora. Yaani nisikize. Nasema hii ndio namna pekee. Nasema namna moja na bora. Namna moja na bora zaidi ya kujitambulisha na kanisa la mahali ni kuwa na ushirika. Ni kuwa na ushirika. Ni kuwa na ushirika, kama ni kuji-identify, ni kuji-identify, ni kuhudhuria mikutano yote ya kanisa inayotendeka. Nasema hivi, namna moja na bora zaidi, namna moja na bora zaidi ya kujitambulisha na kanisa la mahali, ni kujitambulisha na kanisa la mahali ni kuwa na ushirika, kwa kuji-identify ni kuhudhuria mikutano yote ya kanisa inayotendeka. Ni kuhudhuria, na nasema ni kuwa na ushirika, kuji-identify ni kuhudhuria mikutano yote ya kanisa inayotendeka. Yaani consistently attending all the meeting that is being there in that local church. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio namna bora zaidi ya kujitambulisha. By the way, tutakutambua kwamba wewe ni mmoja wetu wakati ambapo consistently you are attending all the meeting. Hallelujah.
Yeah.
Si kuchagua chagua. Unajua kuna wengine wako na tabia kwamba mimi naweza kuja hii ila ingine nikuje. My friend, hiyo haiwezi, hiyo si vizuri. Maana ni yote ambayo imewekwa na uongozi wa mahali pale. Wakati ambapo tulikuwa tunaangalia namna ya kutafuta kanisa, tuliangalia kanisa ni nini, tukaona alafu iko na taratibu zake vile ambavyo ibada zinawekwa nyakati fulani, wakati fulani, siku fulani. So tukaona sasa ni vyema, maana wamekaa chini, ile uongozi umekaa chini ile kanisa ukaweka hiyo mikakati yote, hizo ibada zote, hiyo mikutano yote. So unahitaji kuwa mahali pale consistently and regularly attending all the meeting. Hallelujah. Yes.
Mtu anaweza akashangaa itawezekanaje. Kuna mfano kwenye Biblia wakati ambapo walikuwa mitume walikuwa wanataka kuchagua mmoja ambaye ataweza kurudi kwenye nafasi ya Yuda. Walichagua watu wawili na wakasema tupike kura, na kura waliopika ilikuwa ni kuangalia ni nani ambaye alikuweko tangia ubatizo wa Yohana. So kumbe kulikuweko na mtu ambaye kutokea tu wakati wa Yohana hakuwahi kosanga mikutano. So inawezekana kuhudhuria mikutano yote bila kukosa, unless tu umesafiri.
Na pia hata kama hudhurii, kuna namna ambavyo unajihusisha. Lakini niseme tu, lakini hali ambazo wakati mwingine, lakini si hali, kuna wengine pia wako na mzaa. Mfano sasa, hata kama upatikani maybe katikati ya ibada zile ambazo zimewekwa, ile siku unapatikana, si ukuja basi uanze kutoka mwanzo.
Hiyo ndio pia kunini.
Hata saa hii ni rahisi tu, mafundisho yanachukuliwa hewani.
Good. Unakuwa sasa wewe unafuatilia na hata tunasikia ukisema kitu fulani kilizungumzwa. So tunajua kwamba ulihudhuria kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
So nimesema ni consistently and regularly attending all the meetings. Si selecting. Hakuna mambo na selective hapa. Unakuta kama ni mkutano wa maombi, tumesema ni mkutano wa maombi umewekwa mahali pale, masaa fulani, dakika fulani, siku fulani, nahitaji kuwa mahali pale. Haleluya. Hiyo ndio namna bora ya kuji identify na ile kanisa. Yaani nazungumza na maana kwamba maana yake unadumu kufanya hivyo. Sio unakwenda alafu unatoweka ghafla. Yaani unadumu kufanya hivyo. Si ati unaenda unatoweka, unakwenda alafu within no time unatoweka ghafla tu. Alafu tena unatokelezea. Hapana, unakuwa consistent bila kukosa mikutano ya aina yoyote ile. Mikutano ya aina yote ama mkutano wa aina yoyote ile. Mfano kama wakati walikuwa anatafuta nani ata replace Yunda, vile ambavyo mchungaji tumeambiwa, waliangalia nani ambaye amekuwa consistent. Mfano kama kuna siku kwa kikundi ya waimbaji tulikuwa tunazungumza by the way na tukaangalia. Mfano kama tulikuwa tunaangalia kiongozi, tunatafuta kiongozi, tungeangalia kikuta ile ya GVM. Tuliangalia tukakuta mtu ambaye hajawahi to fail siku moja tu. Tuliona ni nani? Ndugu Roba. Sasa tukaangalia mfano kama tungekuwa tunataka anini tuchague kiongozi, tungempea hiyo kura. Haleluya.
Yes.
Maana hajawahi kosa. By the way, ni siku tu moja tu alikuwa amealikwa mahali ya anniversary, siku moja tu. Na labda ni mfano napeana. Najua kama mfano kama hapa tukianza kuangalia tuweke nani mahali fulani kanisani, tuulize wewe utakuwepo? Guys, wakati mwingine unauliza sasa, maana by the way tutaenda kuomba, si kwa maombi tuanze tukufunuliwa na roho tuweke mtu fulani. Si hiyo na mambo na kuenda kwa maombi kwa magoti, hapana. Ni mambo tu tunaangalia tu bidii ya mtu, availability ya mtu. So wewe jiulize mahali ambapo unashiriki kanisa lako la mahali, wakati wanapoangalia those factors, can you be one? Can you be considered? Hiyo ni swali unafaa ujijibu, usinijibu. Hallelujah. Usinijibu hilo. Jiwekee. Hii ndio njia mojawapo muhimu ya kujitambulisha na kuwa na ushirika mmoja wa kifamilia. Nasema hii ndio njia gani ambayo ya kuhudhuria ibada zote. Hiyo ndio njia mojawapo muhimu. Ndio njia mojawapo muhimu ya kujitambulisha na kuwa na ushirika mmoja wa kifamilia. Yaani tu bracket tunazungumzia tunaposema familia ni kanisa. Unakuwa ni consistently attending each and every church meeting pasipo kukoma. Pasipo kukoma. Yaani consistently attending all the meeting, all the church meeting, all every church meeting pasipo kukoma. Sio kuchagua niende au nihudhurie mkutano gani nisihudhurie gani. Hapana. Hiyo nasema kwamba hautakuwa umejitambulisha vilivyo. Unafaa uattend all the meeting that's ambayo iko mahali pale. Unajua kitu cha kwanza tuko na utambulisho ndani ya Kristo. Hallelujah. Don't forget that. Lakini baada ya kupata utambulisho ndani ya Kristo ama katika Kristo, uelewe unahitaji kupata utambulisho mwingine wa kuwa na familia. Hallelujah. Si kama unanielewa. After understanding that we have the same identity with our God, ama with Christ, ama in Christ, whichever. So understand that we do need to have another identification ya kuwa na nini? Na familia. Na hii familia ni nini? Ni kanisa la mahali, a local church. Hallelujah. So baada ya kila muamini ako na utambulisho mmoja na nani? Na Kristo. Lakini pia ni muhimu na ni bora na ni very important kukuwa pia na utambulisho wa kanisa la mahali. Hallelujah. Si kwamba kwa sababu uko na utambulisho ndani ya Kristo, pia unahitaji pia kuwa na utambulisho wa kifamilia. Hallelujah. So ukikutana na mtu ambaye hana familia, ujue kuna vile ambavyo hatembei katika Mtembeo halisi wa Mungu. Haleluya. Na vile atembei, na vile ameacha mtembeo wa kiungu. Maana by the plan ya Mungu, makusudio ya Mungu yako katika kanisa la mahali. Hapo ndio Mungu anajidhihirisha zaidi katika ukuu wake. Haleluya. Kanisa la mahali. So uangalie hivyo. Ndio nimesema kwamba unahitaji pia kuwa na utambulisho baada ya kuwa na ile utambulisho ndani ya Kristo ama katika Kristo, pia unahitaji kuwa na utambulisho wa kanisa. Yaani inakuwa utambulisho wako kanisa. Kanisa inakuwa utambulisho wako, inakuwa utambulisho wako pia. Yaani by the way ndio unakuta zile barua Yohana alikuwa anaandika, alikuwa anasemaje? Naandikia kanisa fulani ama inaenda kwa kanisa fulani. Alikuwa anazungumzia kuhusu mtu fulani, haikuwa inaenda kwa mchungaji fulani ama nini. Hata kama inafikia kanisa la mahali, inafikia mchungaji akiwa mahali pale, lakini afikia akiwa kwake, yani akiwa na randaranda bila kuwa na kanisa. Sijui kama unanigeti.
Yes.
Ilikuwa inaenda kwa kanisa la mahali. Kanisa ile la mahali, mfano kanisa la Waefeso. Kanisa la Waefeso lilikuwa linafikiwa na zile barua, kumaanisha kwamba kama kulikuwa na mchungaji mahali pale, hakuwa nje ya nini? Ya hilo kanisa. Si kama tunangezi.
Mm.
So ndio unaona sasa alikuwa anasema kanisa la mahali. Si alikuwa anasema specific. Hakuwa anasema kwa muamini fulani, hakuwa anasema kwa mtume fulani, kwa kanisa la mahali, yani kanisa fulani la Waefeso, la hizo zingine zile ambazo alizungumzia. Kwa maana kwamba kila kanisa ilikuwa na maybe na ujumbe wake mashuhuri ama maalum. Maana yake unatambulika kwa kanisa la uliopo. By the way, unajua, acha nikwambie kitu kingine. Unahitaji kutambulika mahali ambapo unaenda. Mchungaji anahitaji akue, yani tuseme uongozi wa ile kanisa unafaa kuwa na your whereabouts.
Mm.
Kanisa linafaa kujua Matthew kama umeoa ama hujaoa.
Mm.
Sio kama ni vizuri, maana hakuna vile ambavyo tunaweza tukukaa tu ndio alafu unatokelezea hapo watu tunahitaji tukujue bana. Uongozi ukujue. Si nasema unahitaji utambulike kwa kanisa uliopo. Na hivyo ni muhimu wewe kuhudhuria kila mikutano unaotokea ama mkutano unaotokea katika kanisa la mahali. Kila mkutano wa pamoja. So tunahitaji tukujue. Yaani unakuta mtu anatoweka tu ghafla. Yaani hata pastor hajui anaenda ako wapi. Hakuna kiongozi anajua ako wapi. Kanisa haijui ako wapi. Alafu within no time anatokelezea. Anasema mimi ni wenu. Wewe tuache, hata hatukuwa tunajua ulikuwa wapi. Tunajuaje ulikuwa wapi? Hallelujah.
Eh.
So tuangalie hivyo. So tunahitaji kutambulika mahali pale. Hallelujah. Unahitaji utambulike kabisa. Maana hiyo ndio familia yako. Unakuwa identified in that family. Hallelujah. Yes.
Na pia mchungaji ameruhusiwa kuchunga kundi, si nje ya kundi.
Yeah. Sio ya good.
Hajaruhusiwa kuja kwako kukuchunga.
By the way,
Ni kanisani anakuchunga.
kama huko kanisani mchungaji hana ruhusa ya kukufikia huko aanze kukuangalia. Yeye ako limited, yani haitakuwa si kwamba hawezi kufuatilia, lakini ako limited sana kwa kikundi.
Hata kujua we ni mgonjwa, mchungaji hawezi jua unless wewe umwambie.
Yes.
Si anasema mtu akiwa mgonjwa, yeye ndiye anafaa waita wasee.
Hawaita wazee. So ndio tutakuja kuangalia mtembeo wa muamini katika kanisa la mahali. Watu wanatembea yani bila adabu. Yaani unagonjeka unataka tukutafute. Surely.
Tutajuaje mpaka
Tutajuaje umegonjeka? Yaani tukiachana hapa mfano tumekuwa kwa mkutano kama huu alafu kesho uanze kugonjeka tunaanza kujua kwa sisi tutajuaje umegonjeka? Chukua namba, pigia mtu, mwambie saizi sikii vizuri, iko hivi na hivi na hivi.
yes.
So at least tutajua vile tutakuombea.
Ama tutafika.
Na kama unataka unaweza tuambie, hata mnaweza kuja mniombee.
Hata ukishasema tutakuja tu.
Yeah, hivyo tu tuambie. Lakini sasa si bana unakaa tu de tu unajua ya. Alafu at the end of the day unasema hawa watu hawana upendo. Unajua nakuja kuangalia mtembeo. Watu wanatembea vizuri. Watu wanatembea na vituko kanisa la mahali by the way. Yaani tukia lakini sawa, acha tutakuja kufika hapo pia. Maana nimesema. So mwandishi wa kitabu cha Waebrania by the way amezungumzia kuhusu kweli hizi. Amezungumzia kuhusu about these facts ambazo tunazungumzia hapa.
Tuangalie kitabu cha Waebrania 10:24 mpaka 25. Waebrania 10:24 mpaka 25. Anasema hivi, Waebrania 10:24, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile inakaribia. Haleluya! Kwa kadri muonavyo siku ile inakaribia. Kisungu anasema, let me read the version ya King James. Anasema 24, and let us consider one another to provoke unto love and to good works, not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as ye see the day is approaching. Hallelujah. Nataka tuangalie, kuna mambo kadhaa ya kujifunza hapa. Kuna mambo kadhaa ya kujifunza hapa. Nasema aje? Nasema tu tukiangaliana, eh? Anasema tukaangaliane sisi kwa sisi. First of all, tunaangaliana sisi kwa sisi tukiwa wapi?
Kwenye kundi.
Kwenye kundi, kwenye kusanyiko, kanisani. Haleluya. Hatuwezi kuangaliana sisi kwa sisi kama tumetawanyika. Hatuwezi kuangaliana sisi kwa sisi. Wewe siwezi kukuangalia kama hauko kwa kundi, hauko kwa kusanyiko, hauko kwa kanisa. Haleluya. Nitakuwa na access ya kukuangalia wakati ambapo uko kanisani. Praise God. So mtu akitoweka kama hakuji kanisani, ameenda nje, sina access sana na sina nafasi, sina access mwafaka ya kumwangalia. Haleluya. Sasa anaposema tukaangaliane sisi kwa sisi, ni katika kundi, ni katika kusanyiko, ni kanisani. Haleluya. Ni kanisani la mahali. Pia anasema hiyo 24, acha nisome tena, anasema tukaangalia sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. By the way, siwezi kukuhimiza katika upendo wakati ambapo uko nje ya kundi. Nitakuwa able kukuhimiza, utakuwa able ku access hiyo katika upendo na katika uzuri ule katika kundi, katika kusanyiko. Tunaangalianaje? Ha? Ameelezea hapo. Acha tuangalie hivi. Mstari wa 24 anasema tukaangaliane sisi kwa sisi. Lile tukaangaliane, kuna amesema tukaangaliane. Hilo neno tukaangaliane lina maana ya kuwa na uangalizi uliojitoshelesha. Hilo neno amesema tukaangaliane. Yaani si neno hivi hivi tu, alafu yaani tukaangaliane nikakuangalia hivi nikaona vile umevaa, ama nikakuangalia hivi nikaona vile umemeta meta. Si hivyo. Azungumzii kwamba unakuja unaniangalia unaniambia leo hujafunga, hujafunga shipu. Si hiyo, si kuangaliana. Anapozungumza kuhusu tukaangaliana sisi kwa sisi, sitasema tusiangaliane hivyo. Shida nayo watu. Ukiona nimevaa vibaya, naweza tu niambia, unaweza niita faragani, niambie tengeneza hiyo shati, tengeneza hiyo kola, tengeneza hiyo tai vizuri, iweke vizuri. Haina maana usiniambie hivyo. Lakini hapa azungumzii mambo kama hayo. Si kama tunageti. Si kama nasema kwamba yani lina maana ya uangalizi uliojitoshelesha full. Yani una pay attention. Yaani inamaanisha kwamba una pay attention. Hiyo kuangaliana, una pay attention. Unalinda jambo, unalinda jambo. Yaani unalinda jambo. Hiyo ni meaning nazungumzia. Amesema ile neno tukaangaliane lina maana ya kuwa na uangalizi uliojitoshelesha. Yaani ni kumaanisha ku pay attention. Yaani unalinda jambo, unakuwa mwangalifu zaidi. Unakuwa mwangalifu zaidi jambo lisiharibike. Haleluya. Unakuwa mwangalifu, unakuwa very sensitive kwa jambo lisiharibike. Haleluya. Yaani to observe, una observe lile neno, yaani jambo fulani unaliobserve. Lisiharibike. Ile neno ni neno zito kidogo pana. Si neno tu hivi hivi unalichukulia, ni neno zito kidogo kwamba unalichunguza jambo kwa umakini. Unalichunguza jambo kwa umakini.
Unaliangalia kwa utimilifu wote. Una watch out na una pay attention kwa hilo jambo. Yaani unaliangalia kwa umakini. Ni neno katanoeo. Ni neno katanoeo, hilo neno. Anaposema tukaangaliane, ni hilo neno katanoeo lina maana yayo ambayo tumezungumza. Katanoeo kwa Kigiriki ni Katanoeo. Katanoeo, hilo neno tukaangaliane limetokana na neno la asili ama from the original neno katanoeo. K A T A T T T T A N O E O N O E O, katanoeo. Yaani sasa hiyo ndio jina, hiyo ndio jina. Katanoeo ni jina ambalo liko na uzito wake. Yaani si vile tu unaliona, yaani kwamba unaangalia tu, hapana. Ni una pay attention, una pay attention, una observe katika umakini wote, jambo lisiharibike. Haleluya. Jambo lisiharibike. Yaani unaangalia mwenzako vile anavyo, maana anasema tukaangaliana sisi kwa sisi, si kuangaliana tu. Unaangalia mwenzako kama anapiga hatua, anapiga hatua, yaani unakuwa makini kama ana backslide. Haleluya. Yes.
Kuwa kama watchman.
Yeye unakuwa watchman. Tunasema watch out, una watch out. Unakuwa ndio unamlinda, yaani unamwangalia, unamobserve vile ambavyo anapiga hatua katika ukuaji wake wa kiroho. Haleluya. Na huwezi muangalia kama ako nje ya kikundi ama nje ya kusanyiko ama nje ya kanisa. Haleluya. Ndio unakuta tunaweza by the way thibitisha, tunaweza thibitisha. Hata wewe hakuna mtu hapa hawezi thibitisha mtu fulani vile ambavyo anapiga hatua. Haleluya.
Yes.
Mtu yote ambaye anakuja hapa ama ambaye ni mmoja wetu hapa anajua mtu ambaye anapiga hatua na mtu ambaye hapigi hatua. Haleluya.
Yes.
Licha ya kuwa kuna vile ambavyo unanyamaza nyamaza, naweza kuangalia hivi nikwambie wewe, kulingana vile naona kuna namna ambavyo unapiga hatua. Haleluya. Maana sana kuona kila siku nakuangalia. Tunajua tunaangaliana aje pia. Tukaangalia tukajua. So ni neno ambalo liko na uzito kidogo. Una observe kitu kwa umakini. Una pay attention to that thing ili isije ikaenda mrama. Haleluya. Unaangalia mwenzako, unamuhimiza. Yaani unamuhimiza wapi? Katika pendo na ni katika kusanyiko la mahali. Haleluya. So hiyo ndio kumbuka tunaangalia nafasi, role ya kanisa kwa maisha ya muamini. Haleluya. So tunaona kwamba kanisa lina jukumu la kuangalia waamini. Haleluya. Na linawaangaliaje? Kwa kuwahimiza na katika uzuri. Tumeona hapo? Yaani una pay attention kwa muamini. Si kanisani si pastor pekee by the way ako na jukumu la kuangalia watu. Anasema tukaangaliane nini? Sisi kwa sisi. Kwani pastor sio sisi? Hayuko miongoni mwa sisi. Ni kila mtu anaangalia mwenzake, anahudumia mwenzake na vitu kama hivyo. Hata pastor anahitaji kuhudumiwa. Kwani? Acha tuendelee. Pia kuna neno kuhimiza. Kuhimiza, sio ametumia jina provoke. I think ndio hiyo ametumia kwa King James, provoke. So tumeona hiyo neno katanoeo, ile kuangaliana, tumeona sio neno hivi hivi, yani si neno unachukulia hivi hivi. Ni neno ambalo liko na uzito. Unalichunguza jambo kwa umakini, unaliangalia kwa utimilifu wote, yani kwamba una watch out na una pay attention kwa hilo jambo. Kuna neno kuhimiza ama kuhimizana hivyo, lakini tuandike kuhimiza, yani provoke ni neno paroxysmosis, paroxysmosis, kitu kama hiyo. Neno paroxysmosis, P A R O X U S M O S, P A R O X, X, not S, ni X, X U S M O S, paroxysmosis, kitu kama hicho, sijui kwa Kigiriki. Si utalisoma aje, lakini bora tumeelewa. Inatokana na hilo neno likiwa na maana ya kuamsha nia, kuamsha nia, kupromote, ni kupromote, yani au ni kuincite, ni kuincite. Yani unaamusha nia na shauku ndani ya mtu. Yani ina maana kwamba unaamusha nia na shauku ndani ya mtu. So kanisa iko na jukumu ya Promote, kuincite, kuamsha nia. Yaani tunaamushana nia ndani ya kusanyiko. Haleluya. Unakuwa unaamusha nia na unaamusha nia na alafu na ile shauku ndani ya mtu, ile shauku ndani ya muamini, anakuwa na shauku katika mambo ya roho. Haleluya. Hiyo ni nafasi pia ya kanisa. Yaani unaamusha nia, una provoke katika understanding ya kawaida nakaaje? Katika njia ya kawaida, yani lugha ya kawaida vile tunaielewa. So hii ni katika pendo. Alafu tuelewe ni katika pendo. Unaamusha nia katika pendo. Haleluya. Maana anasema kuhimizana katika upendo. Maana yake nia unaamsha nia katika upendo na kazi nzuri. Unaamsha katika upendo na kazi nzuri. Kwa maneno mengine ni kwamba lazima tuamshane, tulindane. Lazima tuamshane, lazima tulindane katika kanisa la mahali. Maana ni familia. Yaani katika familia lazima tuamshane, tulindane, tuangaliane. Yaani we watch each other. Tunaangalia kila mwingine katika kanisa la mahali. Tunalindana, tunaangaliana, tunahimizana katika upendo na uzuri wote. Hallelujah. We watch each other. Tunaangaliana kila mmoja na mwingine katika upendo na kuhakikisha kwamba hakuna na yaani unaangalia mtu na unahakikisha, yaani unahakikisha kwamba hakuna mmoja anaye backslide au kurudi nyuma kwa namna yoyote ile. Yaani unahakikisha hakuna mtu anarudi nyuma. Yaani tuanze hivyo. Yaani hiyo ndio kazi ya kanisa. Yaani unahakikisha kwamba hakuna mtu anarudi nyuma kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote ile. Yaani tunachocheana, unachochea mwingine, unamwangalia, unamwatch out, unamuhimiza katika pendo na uzuri wote. Haleluya. So iko hivyo sababu tunafanya hivyo siku zote, si kwa siku moja. Na tunafanya hivyo tuelewe kwamba tukiwa tumekusanyika. Hatuwezi fanya hivyo kama tumetawanyika. Haleluya. Unaangalia kwamba unaangalia kwamba hakuna yule analemewa kwa jambo lolote lile. Yaani una promote each other katika upendo. Unamuona mwenzako amepitia jambo fulani, unamuhimiza, unamtia nguvu, unamfariji, unamtia moyo. Haleluya. Katika pendo na uzuri wote. Haleluya. Hiyo ni kanisa. Yaani tunaangalianaje by the way? Hiyo pia ni swali la muhimu. Maana anasema tuangaliane sisi kwa sisi. Tunaangalianaje? Hiyo ni swali pia unaweza kujiuliza. Tunaangalianaje sisi kwa sisi? Tunaangalianaje sisi kwa sisi? Alafu ni akina nani hawa sisi kwa sisi? Sisi wao kwa wao ni akina nani hao? Ni alikuwa anazungumza na waamini. So waamini ndio wanaangaliana. Alafu wanaangalianaje? Mstari wa 25, nani anaweza nisomea kama labda umefika hapo? 25 hiyo Warumi 10. Maana tunasema ni swali la muhimu pia kujiuliza, tunaangalianaje? Tunaangalianaje? Katika mstari wa 25 ni kama ametuelezea kwamba anasema
25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Anasema tusiache kukusanyika ama kukusanyika pamoja. Tusiache kukusanyika pamoja.
Pamoja.
So tunaangaliana wakati ambapo tunafanya nini? Tunakusanyika. Tukifanya nini? Baada ya kukusanyika tunafanya aje? Anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo. So tunapokutanika ndio tunaonyana na tunazidi katika hilo. Haleluya. Kwamba nini hapa maana ni kwa sababu ni jamii. Sasa tukiwa katika jamii, yani unafaa uelewe hawa ni watu wanaofahamiana. Wanaposema sisi kwa sisi sio watu wageni, si kwamba ni strangers, ni watu ambao wanafahamiana, ni watu ambao wanajuana. Maana ni familia moja, yani watu ambao wanajuana. Maana hatuwezi kuhimizana, ama hatuwezi tukahimizana na kuangaliana sisi kwa sisi katika upendo kama hatukutaniki ama kama hatukusanyiki. Haleluya.
Yes.
Tutahimizana na tutaangaliana the moment kama tunafanya nini?
Tunakusanyika. Katika kusanyiko hapo ndio tunaweza kuhimizana. Hapo ndio tunahimizana, ndio tuna. So nimesema kwamba hatuwezi tukahimizana na kuangaliana sisi kwa sisi katika upendo kama hatukutaniki, ama kama hatukutani, ama kama hatukusanyiki. Hallelujah.
Njia nyingine anaposema tuangaliane, maanake anamaanisha msiache kukutanika. Yeah.
So hiyo ndio kwa njia nyingine, hiyo ndio kitu anajaribu kuhimiza.
Yeah.
Anasema tusiache kukusanyika.
Yes.
So by the
Kutoacha kukusanyika ndio kuangaliana.
ndio hiyo sasa.
Unaona?
Yaani kama tuko consistently gathering, hapo ndio tunaangaliana.
Yes.
Hiyo ndio kuangaliana. So tusiache kukusanyika, maana kwamba tusiache kukusanyika, tuangaliane, maana yake tusiache kukusanyika. Maana tunapokusanyika ndio tunaangaliana.
Yes. Yes.
Haleluya. Ama hiyo ndio kuangaliana. Hao watu wanakusanyika, yani wanakusanyika pamoja, si kwamba wako nje, mmoja ako huko mwingine huko. Hawezi himizana katika hiyo hali, wanahimizana kama wamekusanyika. Anasema yani tusiache, tusiforsaking, yani tusiforsake, tusineglect. Hiyo jina anaposema tusiache ni kwamba tusiforsake. Yani hili jina tunasema tusineglect. Hiyo jina I mean inaingia. Don't neglect the gathering of saints. Hallelujah. Yaani tusineglect, tusichukulie kama haina maana. Kitu kama hiyo. Kama ilivyo desturi ya wengine. Yaani tusipuuzie. Yaani tusipuuzie makusanyiko. Tusione kama sio muhimu kukusanyika. Tusione kama sio muhimu. Tusipuuzie, tusiache. Yaani tuione ikiwa kipaumbele. Tuione ikiwa muhimu zaidi katika maisha yetu. Haleluya.
Yes.
Ile kukusanyika, ile mkusanyiko. Lile neno kukusanyika, assembly, ni kusanyiko la waamini. Anapozungumzia kusanyiko pale tuelewe ni waamini anazungumzia. Ni kusanyiko la waamini, yaani mikutano yao ama makutano yetu ya kanisa la mahali, kwamba hayapaswi kupuuzwa kwa njia au kwa namna yoyote ile. Yaani makusanyiko yetu ama yani napozungumzia yetu ni kanisa la mahali, mahali ambapo unaenda kanisa lako, hiyo mikutano yote hapo ifai kupuuziliwa kwa namna yote ile. Do not forsake. Ile jina forsake hiyo ni jina fulani hapo akataleipo. Jina akataleipo. Ile jina forsake. Si amesema kwa Kisungu, hebu nione hiyo jina iko wapi? Wapi? Not forsaking, yeah, good. Hiyo jina not forsaking ni jina akakatalaipo, okay? Kitu kama hiyo, akakatalaipo ni E G K A E G K A T A L I, sorry, L E L E I P O L E I P O E G K A T A L E I P O, akakatalaipo ina maana ya kupuuza ama kupuuzia. Ina maana ya kupuuzia. Yaani hiyo jina ndio ile jina. Yaani unapuuzia. Hiyo sasa yeye anatuhimiza tusipuuzie. Hallelujah. Don't forsake, don't neglect. Usiache, usiforsake kukusanyika. Yaani unaacha nyuma, ama mfano mtu anaona kama sio muhimu. Yaani sasa mtu anaona kama sio muhimu wewe kukusanyika na mwingine anasema kwamba yaani anasema tusiache, maana yake makusanyiko ya kanisa la mahali hayapaswi kupuuzuliwa kamwe. Haleluya. So anaposema don't forsake ni kwamba tusiache kukusanyika. Haleluya. Anasema kama ilivyo desturi ya wengine. Anasema kama ilivyo desturi ya wengine. Tuelewe kwamba sio desturi ya wengine kukusanyika. Hapa anazungumza kwamba ni desturi ya wengine ya kutokusanyika.
Yes.
Maana anasema tusikue kama hao, kama na hiyo tabia yao wengine. Si kwa sababu hao wengine wanakusanyika, ni tabia yao ya kutofanya nini? Ya kutokusanyika. Haleluya. Anasema tusikuwe na hiyo tabia ya wengine. Sio kwamba ilivyo desturi ya wengine kukusanyika, hapana. Maana yake kuna waamini ambao wanapuuzia makusanyiko.
Wanapuuzia makusanyiko na hatupaswi kuiga mifano hiyo yao. Haleluya. Hatupaswi kuwa kama wao. So anaposema tusiache, tusiwe na desturi kama hiyo, ni kwamba hiyo desturi, hiyo tabia ya waamini kutokusanyika. Kuna waamini by the way leo hii hawana makanisa, yaani hawakusanyiki, na labda
Sana sana waimbaji hawana kanisa specific.
Hawana kanisa specific, maana yeye anaona kama yeye. So huyo mtu ako na desturi mbaya, tabia mbaya. Tabia mbosho. Mtoto wangu ananiambianga si tabia mbosho ama inakuanga si tabia. Mbosho ama ni osho ama inaitanga aje. Hiyo tabia ni mbaya hiyo. Hiyo ni tabia mbaya. Yaani tusiige hiyo tabia. Haleluya. Tusiige hiyo tabia. Yaani unakuta kuna yaani hiyo ni tabia mbaya sana, ni tabia mbaya sana.
Ati unasema mi sinanga kanisa lakini mi ni mhudumu.
Aki. Mimi sina kanisa specific, lakini mimi ni mhudumu. Unahudumia nani?
Ndio swali.
Au unahudumu wapi? Sokoni?
Nani anakuchunga?
Nani anakuchunga? Nani anakuangalia?
Maana wewe sijichunga.
Huwezi jichunga. Nani anajua wewe about yako? Acha mchezo. Yaani sasa hiyo ndio kwamba tusiache, tusiige hiyo mifano yao. Haleluya. Tusiige hiyo mifano yao. Yaani ama hizo tabia zao. Hizo tabia zao mbaya mbaya. Maana unakuta kuna waamini ambao by the way hawaoni umuhimu kabisa wa kukusanyika. Yaani hawaoni umuhimu wa kukusanyika. Ama wakuwa na kanisa la mahali. Yaani wao bora wameamini, alafu wanajifunza funza tu hewani hewani hivi, anajifunza funza tu mitandaoni mitandaoni hivi, anasikia sikia tu redioni hivi, alafu yeye anasema ako sawa. Hapana. Au unahitaji kwa si kusikia tu, unajua hewani hewani huwezi. Yaani kuna mtu yeye bora tu kama leo, si leo ni Sunday. Yeye anatoa nguo mlima, anataka kufua. Alafu anaweka radio volume yote, anasikia mahubiri. Yaani yeye anasema ako sawa. My friend, hiyo haiwezi kuwa sawa. Hiyo ni tabia mbaya.
Mahubiri yenye unasikiza na uchukui notes hata haiwezi.
Alafu ama hata anaanza hata kuimba. Wala tu anasema, akasema kwa ibada. Ay, wewe ni wewe Bwana. Ni wewe.
Alafu anatuma
Alafu anasema kwa ibada, ndio sababu anafua.
na atume sadaka.
Hata sadaka hakuna, ahudumii mwingine. Hiyo ni tabia mbaya. Haleluya. Na tusiige hiyo tabia ya watu kama hao. Wao tu wanaonelea tu ni vyema bana. Yaani bora tu anajifunza jifunza tu huko na huko. Na. Anaona tu ni sawa tu. Yaani anaona ni bora tu kwake. So kama ilivyo desturi ya wengine kutofanya nini? Kutokusanyika. Tusiache sisi kukusanyika. Tusiige hiyo tabia yao. Haleluya. Hawa ni waamini lakini hawana makanisa, au wana makanisa lakini wanapuuzia mikutano ya kanisa hilo. Haleluya.
Kama mfano, ukweli tu uko kwamba yaani ukweli tu, kama kuna kazi ambayo mtu unafanya alafu inaweza ikakuzuia kukusanyika na wengine, hiyo kazi tunaweza tukasema si tunaweza tukasema ni kwa njia nyingine si katika mapenzi ya Mungu. Maana mapenzi ya Mungu inasema msiache kufanya nini? Hiyo ndio kimesemwa. So maana kama kuna chochote tu kinaweza kikakuzuia wewe usikutanike na watu wengine, ukweli ni kwamba Mungu, pande ya Mungu hicho kitu ni kisuizi pande ya Mungu. Maana Mungu amesema usikose, lakini kuna kitu fulani kinasababisha unakosa.
Unakosa. So kama itawezekana kwa njia yote ile, avoid it.
Yes.
Ile inakuzuia. Haleluya.
Yeah.
Sijakwambia uache kazi, lakini pia
Unaweza ukatafuta kazi nyingine ziko, si ati unaaja, lakini unaweza hatimaye unaendelea kufanya hiyo kazi kwa sababu ya kizuizi fulani.
kazi.
Anza kutafuta kazi nyingine kama bado unafanya. Maana kuna watu ambao wanafanya kazi only 3 hours, 5 hours na wanalipwa mshahara. Kwani we ni nani ambaye huwezi pata? Hata we pia unaweza kawa na shauku, unaweza anza kutafuta sasa kwamba natafuta kazi ambayo angalau itanipa muda wa kukusanyika na wengine.
Ndio hiyo.
Na hakika ukweli ni kwamba utapata.
Kabisa.
Yes.
So ukuwe na hiyo shauku, ukuwe na hiyo shauku ya kukutanika. Maana wakati ambapo unaanza kukusanyika ni kwamba kabisa unaendelea ama unatembea katika, yani utembee katika mpango wa Mungu. Haleluya.
Yes.
Anasema tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kadri unavyo siku ile kuwa inakaribia. Hapa hii jina tuonyane si jina vile watu wameizoea. Unawaonya kwa dhambi zenu. Sasa nafikiri hiyo ndio kuonya.
Kuonyana ni jina ambayo si vile ambavyo lina neno hiyo tuonyane pale lina maana zaidi ya inavyoonekana. Si neno hivi hivi. Si neno hivi hivi. Ni neno liko na maana zaidi ya vile inavyoonekana. Ni neno parakaleo, sijui hii Kigiriki. Unajua tunaanza kuongea hata Kigiriki. Ni neno, hilo neno tuonyane ni neno parakaleo. P A R A K A L E O. Kwa Kigiriki lina maana ya kukaribisha. Kukaribisha, kusihi, kusihi. Yaani to invite, to beseech. Yaani nasema kuna maana hiyo ni neno parakaleo ina maana ya kwamba kukaribisha, kuishi, kusihi, kusihi sio kuishi. Parakaleo P A R A K A L E O. P A R A K A L E O, parakaleo. Ina maana ya kukaribisha, kusihi, to invite, yani or to beseech. Hebu nisomee hata hiyo kuna KJV. Hebu isome. Hiyo verse 325. Nasema
Hebrews 10:25 anasema, not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching.
Kuna hiyo neno anazungumzia sijui One another.
Exhorting.
Kuna jina
Kuna exhorting na pia kuna anasema but exhorting one another.
Hiyo jina one another liko italicized. Ukiliangalia vizuri pale, hiyo jina aliko kwa maandiko ya asili. Maana si kama unailiona. Hilo neno liko italicized, kwamba liko yani limelazwa. Hilo neno one another limelazwa kwa maana ya kwamba hilo neno alipo kwenye maandiko ya asili ama maneno ya asili. Sio kama umefika hapo. Hilo alipo iko italicized ukiliangalia, yani limelazwa. Italicized hiyo ni. So ni kumaanisha alipo. So kama utalitoa utaangalia hilo neno. Aha. So nimesema kwamba hilo neno tumeangalia hilo neno nini hilo neno parakaleo hiyo kuonyana tukaona ni kuinvite, kusee and to beseech na to invite or to beseech. Alafu hilo neno tumeona kwamba limelala. So hilo neno exhorting. Kuna neno amesema hiyo exhort. Lina maana ya ku call near. Hebu nisome hiyo 25. 25 inasema not forsaking the assembly of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another. So hiyo exhorting. Hiyo exhorting, jina exhorting lina nasema kwamba lina maana ya ku call near. Unaita kwa karibu ama kwa karibu, kitu kama hicho. Exhorting lina maana ya to call near. Kwa maneno mengine au kwa lugha nyingine hapa anachokisema au anachomaanisha ni kwamba wingi wa mikutano yetu unapaswa kuongezeka. Yaani ana maana kwamba wingi wa makusanyiko yetu yanapaswa yakuwe mengi. Yaani wingi wetu, yaani uongezeke. Unashangaa watu wanaanza kulalamika, mfano mkisema tukue na kesha maybe mara mbili kwa mwezi, unasikia kuna mtu analalamika. Yet hapa tunahimizwa ikue kwa wingi. Ibada tu ni siku moja. Hata tulireduce. Lakini unakuta kuna mtu pia ako na nafasi lakini hawezi kuhudhuria maana anapuuzilia mbali. But anyway, tuone umuhimu. Maana by the way, acha nikwambie, unaona watu ambao wamekuwa consistent attending each and every meeting ya mahali inafanyika mahali hapa, huwezi linganisha na yeye hata kwa nukta hivi.
Unaona mfano kama Mama Bena atapita watu wengi sana. Tunajua anajaribu, atakuwa anakuja, kuna vile anataka najua atajiweka kwa nafasi. Huyo mtu mfano si hata our sister Karo. Si amekuta watu wengi huku. Lakini kwa sababu amekuwa akifuatilia, amekuwa na ile shauku, amekuwa na ile morale nini, huwezi ukamcompare, sorry, na wale ambao amekuta hapa. Wengi by the way, si ni kweli? Kuna wale ambao wamekuwa hapa tu passive audience, si ama passive receiver, si whatever. Passive recipient, anachukulia tu kimzaa mzaa. By the way, anaweza wafundisha. Si ni kweli? Anaweza wafundisha. Yaani anaweza mkalisha chini. Amemkuta hapa miaka, amekula karibu mwaka na yeye amekula within no time. Lakini anaweza kukalisha chini, kuwa mpole. Akukalishe chini. Kwa sababu ya ile wingi wa makusanyiko ambayo ana attend. Hallelujah. I beseech you, my sisters there. Pia unaona wakati ambapo unajaribu kukusanyika mara mingi na kuwa attentive na kuwa mwangalifu zaidi, hapo ndio unapata kuwa bora zaidi. So anasema kwamba anasema makusanyiko yetu, kwa njia nyingine anasema yaongezeke, wingi wa makusanyiko yetu yaongezeke. Pia kwa lugha nyingine hii sentence anachosema ni kwamba waamini wasiache kukutanika bali waongeze wingi wa kukutana. Waongeze wingi wa kukutana. Yaani hii sentence aliposema kwamba tusiache, kwa lugha nyingine anasema kwamba waamini wasiache kukutanika bali waongeze wingi wa kukutanika kwao.
Yes.
Haleluya. Anasema kwamba waamini wasiache kukutanika bali waongeze wingi wa kukutanika kwao. Yaani wingi wa kukutana kwao uongezeke. Wingi wa kukutana kwao uongezeke. Si kwamba mfano sasa tunafika mahali but ni sawa, lakini kuna mahali ambapo tunaelekea tunahitaji by the way tuongeze muda zaidi, muda wa makusanyiko. Hata kama ni usiku, tutafika mahali watu ambao kuna vile by the way unajua sometimes you are limiting us. Wakati mwingine unakuta hata tukiambia tuseme tuende kwa Zoom maybe saa 2 saa usiku mpaka saa 3, unakuta watu hawajafika, hawajaonyesha hiyo shauku. Haleluya. Maana kuna mambo ambayo hata tunahitaji maybe mfano tuingie kwa app fulani, ama maybe hata kama ni kitu tunaweza, hata kama ni videos ama maybe vitu kama hizo, maybe tuende kwa Zoom tumfundishane. Tumfundishane namna gani tunaomba, mfano how to pray. Why we pray? Who is to pray? What happens when we pray? Vitu kama hizo. Unajua kuna mambo mengi. So mfano tunakuwa tunaongeza makutano kama hii. Lakini watu bado hawajaonyesha ile shauku. Tukionyesha hiyo shauku na kuambia kuna vile ambavyo tutafanya. Tuko digital, si ni kweli? Tuko digital. Usiku maybe tunaingia saa 4. By the way, unaona jana na vile nimekuwa na usingizi ya mkesha. Nililala sijui saa 6 ikielekea kwa saa 5 na mambo yangu ilikuwa tunafanya tu mambo mawili matatu. Sasa kama naweza watch ball, mpira, football mpaka unajua kama mfano kama ya Tuesday Champion League inaanza saa 4. There is a possibility mimi ni watch hiyo mpira ya Real Madrid na Man City. Hebu niambie inaanza saa 4, alafu nichukue ule muda ni watch mpaka saa 5, saa 6. Alafu niambie mambo ya roho wakati mwingine ati nayachukulia dakika 5. Am I crazy? I will be by there something. Kuna kitu, kuna shindano fulani nitakuwa nimedungwa ambayo ni shindano mbaya. Kuna vile ambavyo nitakuwa na wazimu. Hallelujah. So wakati mwingine hata tukisema kuanzia saa 4. Mfano, mimi unajua nimepeana mfano maana mimi maybe kitu naweza nikalisha sometimes ni either mambo ya roho, maybe najifunza neno ama ile mpira wakati mwingine. Na watch ball si eti ni baya, lakini ni sawa, sijakwambia ukawatch, hiyo ni favorite yako. Si wewe una watch Afro Cinema. Sinaanza saa 5. Sinaisha sijui saa 7. Si kuna watu wanaiwatch. Kuna mtu anawatch DJ Afro like Sister Nancy. Anaangalia DJ Afro mpaka saa 6. DJ Afro ile DJ Afro inakujanga saa 4. Alafu like kila siku imagine mpaka saa 9 usiku. Just imagine. Unaona sasa, unaona vile tuko. Yaani Yaani tunachukulia tu hiyo vitu za mzaha by the way. Yaani we are not paying attention to what you are doing. Hallelujah. Yeah? We are not paying attention. Na watu wako na maswali sana. Si betting, na hata kumbeti sio mbaya ukitaka kumbeti, lakini sio kwamba na betting. But najua mpira. Mimi ni mfuasi ama ni shabiki wa mpira. Lakini ina maana kwamba na bet. Though hata kumbeti sio mbaya ukitaka una bet. Mimi sikwambii umbeti ama usimbeti, ni choice yako. Maana sawa. So mpira mingi inaanza saa 4. Kama hiyo ya Champions League quarter final inaanza hiyo saa 4 Tuesday tarehe 9. There is a possibility nione. Sijasema lazima. Unielewe, sijasema ni must, lakini nasema kuna possibility nione na inaendanga almost 2 hours. Maana ni 90 minutes. 90 minutes unakuta kuna hizo half time na kuna hizo dakika wanaongezewa. Si ni almost 120 minutes ama 110. So unakuta ni karibu 2 hours. Una watch, alafu uniambie huwezi kaa chini ujifunze neno ama usikilize ndio fulani ama usikilize mahubiri fulani kwa 1 hour. By the way, we need to watch ourselves. We need to check ourselves. Hallelujah.
Tuseme mfano, soda, katika utafiti unakuta haiongezi kitu kwenye mwili. So hata ukunywe soda mingi aje, hakuna kitu inaleta kwa mwili wako. Ni kama kujipurutisha tu. Na ukinywa maziwa, maziwa kuna kitu itaongeza. So hizi vitu zote ni vinywaji, lakini kuna kimoja kina faida na kingine hakina faida.
Good, yeah. Hakina faida. Yes.
So neno la Mungu lina faida kuliko haya mambo mengine.
Kuliko mambo mengine.
So football ni kujiburutisha, lakini haina faida.
Haina faida kuliko neno la Mungu.
Yes.
Maana at the end of the day utaiwatch kwanza, alafu utakuwa na pressure.
Yeah.
Mfano kama unashabikia timu, yaani unakuwa na pressure hata hutaki hata kuangalia.
Alafu sasa
Unaona kama World Cup.
ikutia hasira
World Cup kwanza brother yangu karibu hata hakuwa analala, juu alikuwa anashabikia France, na mimi nilikuwa nataka Messi achukue Argentina.
eh? Eh.
So wakati wali equalize, aliruka ruka akanipigia simu. Yaani unakuwa na pressure. Yaani unasikia kama yaani inakupa pressure ambayo haina faida kwako.
Yes. Na at the end of the day unafunja hata TV.
Haki. Yaani unasikia umekwazika, unasikia vibaya. At the end of the day haina faida kwako. Hallelujah.
Na pia inaweza kukuletea magonjwa kwa sababu timu yako imeshindwa.
Kama siku ingine hivi. Ama kama kuna game ya leo ya Arsenal na Newcastle. Unajua mimi ni mkwazi, ni supporter wa Arsenal. Sasa ujue Arsenal sasa, although sasa unajua tumekubali tu imeenda, lakini sawa. So unakuta wakati ambapo unakuwa unaiwatch, si inaanza za karibu saa 10 na huko sijui masaa ngapi. Sasa unakuta wakati unaanza unaona kama inapigwa, unasikianga tu hata kama uongei na mtu uko peke yako, maana unajua kama uko huko maybe wanaochia, maana mimi siendangi kuochia huko. Na unajua kwa wakati mwingine haiwezi kutake attention yangu sana. Kama niko na nafasi nitaiwatch, kama sina nafasi. Yaani si lazima. Lakini sasa uniambie wakati mwingine inakupa stress ya bure ambayo haina maana kwako. Maana lakini ukiwa umesikiza neno, by the way, ukisikize neno. Mfano naenda kwa fundisho la maombi. Ni kesha tumekuwa tukifundisha. We are around part 10 maombi.
Yes.
Maombi tuko more than part 10. Iko kwa YouTube. Enda usikize kila siku, amua utasikiza every part ya maombi. Maana iendi sana, ni kitu wana hawa na dakika kidogo sana.
Yes.
So badala ruka Afro Cinema siku moja, ruka DJ Afro. Ruka hizi vitu movie na nini? Hii movie. Hii movies. Iruke siku moja useme unafaa uko na timetable at least. Useme leo Sunday nitaangalia somo fulani. Nataka kufuatilia somo la maombi. Nani anaomba? Tunaomba nini? Tunaombea nini? Tunaomba kwa nini? Kwa nini tuombe? Si tunaomba wakati gani? Nani anaomba na vitu kama hizo? Mpaka uelewe hiyo mambo. Sema hivyo nitakuwa na hivyo na siku mpaka siku ishe. Usikae tu wiki mtunde tu ukiangalia tu vitu hazina maana. Utakonda. Utashikwa na kwashiorkor. Tafuta vitu ambazo ziko na maana. Utashikwa na kwashiorkor. Utakuwa na utadhoofika kiafya. Haleluya.
Kuna somo la damu ya Yesu ni nini? Na kuna mtu Anaweza watch vipindi lakini hawezi elezea damu ya Yesu ni nini.
Just imagine. Na ziko tu.
Na hizo vitu ziko tu tumeshafundisha.
Sasa uangalie damu ya Yesu ni nini? Maana hiyo ni kizungumkuti kwa watu wengi. Damu ya Yesu ni nini? Leo kuanzia saa 4 nataka kuona baada ya kumaliza shughuli zangu na unakuta mtu analala, anakula, alafu anaoshi DJ Afro saa 6 ikielekea kuisha anaenda kukula tena. Maana si ameishi njaa. Si kwa nini usichukue hiyo nafasi sasa uangalie hiyo uso ufundishike hiyo somo uiangalie mpaka uishi njaa. Ukule tena hiyo usiku. Hallelujah.
Yes.
So almost kumaliza maana, lakini maana yake ni kwamba tuseme hivi, anasisitiza waamini kutopuuza makusanyiko, lakini amehimiza waamini kuongezea ama kuongeza kukutanika pamoja. Amesisitiza kwa waamini kutopuuzia makusanyiko, lakini amehimiza waamini kuongeza kukutanika pamoja. Haleluya. Ameongeza kukutanika pamoja. Maana yake ni kwamba kwa kuendelea continually, maana yake ni kwamba kwa kuendelea ama yani ile continually, kwa kuendelea na kudumu kushiriki mikutano ya kanisa la mahali, waamini wataangaliana, watalindana moja kwa moja, mamoja kwa mwingine, na kuhimizana katika kazi njema na upendo. Haleluya. Maana yake ni kwamba kwa kuendelea na kudumu kushiriki mikutano ya kanisa la mahali, waamini wataangaliana, watalindana moja na mwingine na kuhimizana katika kazi njema na upendo. Kwa lugha nyingine, mwamini ambaye hakutaniki kwa kanisa la mahali anakosa hiyo favor ya waamini wengine kusindi kumtia moyo. Sema hivi, unajua nataka kumaliza, nataka kutafuta mahali ambapo namalizia. Sasa kwa lugha nyingine, mwamini ambaye hakutaniki kwa kanisa la mahali, si kwa vichama, si kwa chama. Unajua kuwa unakutanika kwa vyama, kuwa unakutanika sio kwa mambo ya kawaida na nini, kwa unaenda kuwatch ball kwa watu. Haina maana hiyo ni mkusanyiko nazungumzia. Hawezi pata favor. Maana pale hamjengani. Kwa chama, wale ambao kwa vyama wa mama, hata wazee pia wako na vyama, si kwamba ni wamama pekee. So tukienda kwa vyama hivi hatujengani katika mambo ya roho. Attention yetu yote inakuwa kwa namna ambavyo tunapata pesa na tunaendeleza ile chama. Hakuna vitu zingine, mambo ya mwili mwili tu, mambo ya ovyo ovyo tu ambayo hayawezi yakatufaidi sana katika roho. Yanaweza kufanya udhoofike, hayakutii nini. So nasema kwamba maana unakuja mtu nikaposema muamini ambaye hakutaniki anaweza fikiria anakutana yeye kwa vilabu huko, anakutana yeye kwa casino na kwa games na nini na kwa mavyama na nini. Hiyo sio mikutaniko ambayo naweza kukufaidi. Haleluya. Hiyo ni mikutaniko ambayo ni ya kawaida tu ambayo haina maana kwako. Nasema kwamba kwa lugha nyingine muamini ambaye hakutaniki kwa kanisa la mahali, nimekuwa specific. Muamini ambaye hakutaniki kwa kanisa la mahali anakosa hiyo favor. Anakosa hiyo favor. Favor gani? Ya kuangaliwa, ya kuhimizwa, unaona? Anakosa hiyo favor ya waamini wengine kusindi kumtia moyo, kumwamusha nia katika kazi njema. Kumwamusha katika mtembeo wa upendo na kadhalika. Anakosa hiyo mambo, anakosa kuamushwa vile ambavyo hiyo amushwe katika kutembea katika mtembeo wa upendo. Huyo mtu kama hakutaniki anakosa hiyo mikutaniko, yeye anakosa hiyo favor. Anakosa hiyo favor ya kutiwa moyo, anakosa hiyo favor ya kuhimizwa, anakosa hiyo favor yani ya kufundishwa namna ambavyo anatembea katika mtembeo wa upendo. Haleluya. Anakosa hiyo favor yule ambaye muamini ambaye hakusanyiki. Ndio unaona muamini ambaye hana kanisa la mahali, mfano yani kwa maana kwamba hana familia, anaweza akaishi hovyo tu. By the way, unaona muamini ambaye hana kanisa la mahali, yeye anaishi tu yani anaishi tu yeye yako, anaishi tu yeye yako, anaishi tu. Atembei katika upendo, hana ushawishi, Wa mara kwa mara, ana ushawishi wa mara kwa mara wa kutenda kazi zilizo njema na kadhalika.
Alafu pia ukikosa mchungaji utakuwa unakula kila kitu. Ni kama tu yule kondoo ambaye anarandaranda.
Exactly.
Anakula anything, uchafu, anachanganya, kiwe kizuri, ajui kutofautisha, bora yeye amekula. Ndio unasikia anakuambia bora tu nimesikia fundisho, bora nimetembea nikasikia crusade. Yeye bora tu anasikia ni mhubiri, anahubiri, ana Biblia.
Yaani bora tu amesikia tu. By the way, acha nikwambie. Si bora chakula. Chakula bora. Hallelujah. Si bora chakula, ni chakula bora. Balanced diet. Si bora chakula. Yaani bora tu unakula tu chakula una meza meza una meza. Unajua ni watu wanauma na tumbo consistently. Because kwanza sisemi, lakini kuna watu si kama ni wamama ama ni wazee ama ni wa vijana ama ni whatever, nataka kupeana mfano. Kuna watu akitokea hapa anakuta mutula ria. Anatoka hapo anakuta mahindi ria, mahindi chemusha, mahindi imechomwa ria. Anaenda anakuta kindazi chwa, kasamosa ria. Yaani the whole day anakula. My friend, hiyo nyumba akiingia. Kai! Ufai kukula kula by the way ovyo ovyo hivyo. Yaani akikuta kachipo ria, akikuta mutula chwa, akikuta yaani kila kitu, hakuna kitu anataka kuacha as long as ameipata. Sijui ndio nimesema, sitasema ni nani, kama ni wamama ama ni wazee. Mimi sitataja mtu. Kuna watu. Mimi nasema kuna watu. Haya, anaenda akikula, anaenda akuta kachoma ria, nyama choma anajua ria. Yaani anakuta ka avocado. Unajua by the way ukichanganya anakuta ki avocado na kimandizi pale kwa soko ria. Anakuta kimatunda yote, kifruit chochote, kimelon sijui nini ria. Ai, unakuta huyu mtu kila kitu anaweza, yani anakula tu kama chokora. Kila kitu bana. Na ni tumbo moja na ni siku moja bana. Ndio unakuta hata huwezi kuwa na afya. Maana hizo vitu hata hazijajenga mwili, maana zime overload. Kula vizuri bana. Yaani ukuta by the anafagia kila kitu. Yaani mtu anafagia kila kitu. Tumbo itaharibika bana. Ndio unakuta sasa watu wanakaa tu kila wakati naumwa na tumbo, sijui afya yenyewe hakuna, na vile unakula bana kama mcho. Kwa sababu chenye unakula haupei hata nafasi ya kudigest vizuri hiyo chakula. Kama ni matunda kula na utaratibu. Enda pale kwa fooding. Tumatunda tumetengenezwa pale. Kama unataka si kukula kulanisha huko unaenda unakuta kiepu na ngao unakula sijui nini. Kuna tu funding pale maybe ama unakula lunch, unakula ka funding maybe kuna ka 50 kama yako tu vitu fulani fulani tuwili tuwili. Kula at least. Hiyo ni ya kurefresh bana mwili. Si kukula kulanisha tu. Ashukuriwe Mungu maana sikulangi mimi vitu kama mtulana nini na vitu zingine. Lakini sijakwambia wewe usikule, lakini kula na utaratibu. Kula chakula bora. Sio ukule tu bora chakula. Haleluya. Tuna maana kwamba usikule bora chakula ni kwamba hapa muktadha wangu unazungumzia kuhusu usikule tu bora tu, yani mahubiri bora tu inakuja as long as mtu anatumia maandiko, as long as anatumia Bible, namsikia, naweza kuwa mfuasi, maana una mchungaji. Tafuta mchungaji ambaye atakulisha chakula bora. Haleluya. Si kwamba uangalie chakula. Don't seek for any food. Yaani tafuta chakula iliyo bora, na hiyo chakula utaipata kama utakuwa na mchungaji na utakuwa na kanisa la mahali. So ndio nakwambia kwamba mwamini ambaye ana kanisa la mahali anatembea ovyo, anaishi ovyo, anatembea yani anakula chakula chochote kile ambacho anakutana nacho. Lakini mwamini ambaye ana kusanyiko au ana kanisa la mahali, yeye ni tofauti. Kwa maana gani? Anahimizwa siku kwa siku katika kazi njema. Anahimizwa. Yeye ambaye ako na kanisa la mahali anakusanyika, yeye anahimizwa kila siku ama siku kwa siku, mara kwa mara yeye anahimizwa. Yeye anahimizwa. Anahimizwa. Anahimizwa vipi ama wapi? Mfano, anahimizwa namna ya kutoa. Yaani vile ambavyo anafaa atoe. Yaani anatoa katika pendo. Kwa nini atoe? Kwa kuangalia mahitaji ya wengine, vile yeye anahimizwa katika kutoa, anahimizwa katika namna ya kusaidia ndugu, anahimizwa namna ya kutembea katika upendo na mambo kama hayo kadhalika na kadhalika. Haleluya. So malizia na hii nikimaliza. Kwa hivyo maonyo hapa ni kwamba waamini wasikose, koma. Maonyo hapa ni kwamba waamini wasikose, Wasipuuzie, wasiache makusanyiko au kusanyiko, kwamba wasione kama sio kitu ya maana, bali waongezee wingi wa makusanyiko yao. Haleluya. Wasione kama kwamba sio kitu ya maana, bali waongezee makusanyiko. Waongezee makusanyiko, bali waongezee makusanyiko yao. Haleluya. Haleluya. Waamini wasione kana kwamba hayo mambo sio ya muhimu, wasipuuzie, wasiache, bali waongezee makusanyiko yao. Haleluya. Waongeze bidii ya kukutanika, waongeze muda wa kukutanika, yaani wakuwe ile na shauku, ile shauku ya mikutaniko ya kanisa la mahali. Haleluya. So we will continue next time na part 2 ya nafasi ya kanisa kwa muamini. Nikakusihi by the way, hii somo isikize vizuri. Maana tukishajua nafasi ya kanisa kwetu, hakuna mtu utasikia analalamika kuhusu kanisa, eti nimetoka hilo kanisa iko na upendo. Ama atasema hii kanisa haikufanya ABCD. Tufuatilie hii kitu kwamba kanisa iko na kazi gani, iko na nafasi gani? What role does the church play into a believer's life? Hallelujah. Ina play role gani? Maana watu wamechukulia kwamba kanisa ni mahali ambapo inafaa inyo. Unajua hata kama utakuwa na ndoa alafu tukose kuingilia, ina maana kwamba hatufanyi kazi yetu. Wewe kuja tukule mchele kama utakuwa na mchele, lakini sio lazima eti tukue tumeingia hapo ndio uone tumefanya kazi. Kazi yetu sio hiyo. Lakini wakati mwingine tunaenda extra mile. Unaweza pata mtoto tukose.